Miracle, miujiza ni mingi, hatuwezi tukasema yote. So Mungu tu akusaidie. Safiri na mimi. Travel with me now. Travel with me because time is up now. Victory through the blood. Victory through the blood. That is our topic. Victory through the blood. Victory through the blood. Victory through the blood. You need to understand that it is a Christian belief that Jesus sacrificed on the cross through the shedding of his blood. It is something that Christian, we believe, I and you, we believe ya kwamba Yesu alienda akamwaga damu akiwa msalabani. So it is something that Christians, we believe that. So another thing, victory through the blood, it is understanded by a spiritual power that brings redemption, forgiveness, healing, and the authority over the forces of darkness. I'll be a sign for you in the house where you are. Bwana Yesu asifiwe. Crying. Bado kwa hiyo yote mateso yote amepitia, bado anasema tu wasamehe, maana hawajui walitendalo. Just forgive them. Forgive them. Sasa akishamaliza kulia akafanya hiyo yote, sasa akaambia baba yake, it is the time now, remove this cup out from me. Hii kikombe ya machungu niondolee. Hapo ndio Yesu kichwa ikaenda na akasafiri. Bwana Yesu asifiwe. Even you today, may the Lord remove that cup out of your life. The cup of shame, the cup of pains, the cup of depression, the cup of rejection. Through the blood, may the Lord remove it out in the mighty name of Jesus. From today, I decree things are going to change in your life. Things are going to manifest in your life. In the name of Jesus. Don't joke when it comes blood. Ni kama kucheza na damu ya mwanadamu. Ni kama kumwaga damu ya mwanadamu, si ya mnyama. Mwanadamu. Hata mimi sasa nikishika kisu nataka kuchinja kuku na ogo. Unasikia vile nalia vibaya. Oh, aki unaendelea tu aki. Nasikianga vibaya lakini ni kwa sababu tulizaliwa tukapata kuku inachinjwa. Tunaelianga lakini tunazihurumia. Bwana asifiwe. Kuna clip niliona kwa Facebook, ni reels sijui za mtu ameweka. Mwindi fulani akashika kisu akaanza kufanya hivi kuisharpen hivi. Jogoo ikaona kisu inasharpeniwa. Jogoo ikalala tu yenyewe tu, ikajifanya imekufa ikalala. Bwana asifiwe. Ikajilalisha tu hivyo mwenyewe. Never choke with the blood. Saa hii mwaga damu yako. Mwaga damu ya mtu. Hiyo damu itaitisha. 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 Bwana Yesu asifiwe. Yes. And God said that the blood of who? The blood of who is crying? The blood of Abel is crying. Bwana Yesu asifiwe. Maana aliuliwa na ndugu yake. Hiyo damu inalia. Hiyo damu inalia. Inahitaji, inadai, inadai. So blood carries power. So we mwaga damu. We mama unafanya abortion. We fanya hiyo damu na mwaga. Utajua ujui. Utaenda uoleke na kijana handsome. Uone huyu kijana ni handsome, natamani sana nikuwe na watoto na yeye. Utatafuta mtoto, utatafuta, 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 uende utengenezwe, lakini hautapata mtoto because ile damu ulimwaga inadai. Inafanya nini? Wewe mwanaume peana tu pesa wasichana watoe abortion, watoe mimba. Wewe mwanaume endelea, ati babe nimepata. Oh, umepata. End utoe. Ni ngapi? Unatuma hiyo unatumanga, inaenda inatolewa. My friend, utakuwa unaenda kunywa uji jioni, nasema leo saa 12. Saa 12 hakuna kazi. Leo sifanyi kazi. I'm not working today. Niko kwake. Utatafuta mtoto miaka nenda miaka rudi hautawaipo. Wewe endelea kupatiana tu pesa, tuma tuma tu. Just send them, send, send.
Bwana Yesu asifiwe. Mwaga damu. Wanaume oe, wangapi washaituma pesa ya kutoa mimba? Sema tu usaidiwe leo. Sema. Ama nataka nikupoint. Wangapi washaituma? Bwana asifiwe. Wasichana wangapi hapo washaitoa? Wangapi washaitoa? Wacha ile yenye toa. Unajua kuna complications, si ndio? Lakini kuna hii unasema, sitaribu figa yangu ati kubeba mimba kuzaza. Oh, kwani figa ni permanent? Hata kama hutazaa itaisha. Bwana asifiwe. Hata kama hutazaa itaisha. Itaisha. Paul, ukioa ni kwa sababu defense iko huku sana. Kuna siku atagonjeka malaria, zitaanza kumwagika hivi kama Mchinese, Mjapanese ameingia Kenya. Bwana asifiwe. Hazitakusaidia, utakuwa unaona hivi unasikia kukimbia, lakini the first time uliona ukapendezwa nayo. So don't marry because of the outward looking, but oa kwa sababu ya ndani, sema ndani. Bwana Yesu asifiwe. So never ever usiuje ukamwaga damu. Wewe penda sana, wewe penda mpaka mkiwa kwa nyumba wawili mnakatana hivi. Ati tunapendana tutawahi wachana. Mwageni tu hizo damu zenyu. Ndio utasikia sasa umeuliwa na bibi ama bibi ya bwana ameua bibi, because damu inadai. Bwana Yesu asifiwe. Damu inafanya nini? Inadai. Usije ukamwaga damu. And that is why. And hii damu walikuwa wanapaka kwa milango haikuwa damu ya Yesu. Haikuwa damu ya Yesu. Maana hapo Old Testament Jesus was not there. The blood of the lamb ni walichinja makondoo, wakachinja, wakaambiwa wachinje makondoo na wakachukua hiyo damu wakaanza kupaka paka kwa milango. Bwana Yesu asifiwe. Hey, but it works for them. And that is why even me today naweza chukua maji niseme kwa jina la Yesu Kristo. And now this is not a normal water, but I turn it to the blood of Jesus. Wakati huyu mtu ataitumia, wacha maisha yake ibadilike. Na hivyo ninafanyika. Bwana Yesu asifiwe. I pray for you, you will overcome in Jesus' name. The blood of Jesus will give you victory over all sins and death. And through Christ's sacrifices, believers are fed from dominion of sin and the power of death. Bwana asifiwe. Believers are freed. Walikombolewa kwa kupitia dhambi na mambo za kifo. Mulikombolewa. Give me Colossians chapter 2 verse 14. Colossians chapter 2 and verse number 14. The blood of Jesus gives the authority over devil. The blood of Jesus gives the authority over devil, over devil, over devil, over devil. The blood of Jesus. The Bible says what? If you are there, you can read with me. You can read with me. The Bible says, having wiped out a handwriting of requirements that was against us. Handwriting. Hand. There are people are writing bad news about you. Right now, as you are here, you are praying. Unaona vile umekaa hapa, umeconcentrate na niangalia hivyo. But kuna mtu amekaa mahali writing bad things about you. Even anaweza kuwa hata mume wako. Hata anaweza kuwa ni mama yako amekuzaa. Hata ni huyo sister yako, huyo sister yako. Hata maybe ni huyo bestie. Handwriting. Wanaandika. They are writing. They are writing. That was against us, which was contrary to us, and he has taken it out of the way, having nailed it to the cross. Akaichukua yote kwa sababu kusulubishwa msalabani. Kwa sababu ya kufanywa nini? Kusulubishwa msalabani. Akaimaliza. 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 Through his blood. Ulishinda.
Ulishinda hizo maneno za kwenyu ya kwamba ati wewe ufai kuolewa na kabila fulani because sijui kabila fulani. You overcame those things, those nonsense. Bwana asifiwe. You overcame those things that you say ya kwamba imefika mwezi wa 8 tunaenda makumbusho. Wewe ulishinda hizo. Wewe sio mtu wa kwenda makumbusho. Bwana Yesu asifiwe. Na ile siku nitasikia wewe ni Mkristo na unaenda makumbusho ya mtu alikufa, alafu nakuja hapa, pastor niombee maana ndoto zangu sio sawa. I will not pray for you. I will not pray. Nitakwambia tu Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Amen. Because ni wewe mwenyewe umejifungulia mila. Utaendaje kukumbuka mtu ambaye amekufa na ule mtu hai umkumbuki? Mtu amekufa atakusaidia na nini? Mtu mwenye ako hai ndiye anaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. So msije mkaenda makumbusho kama Wakristo. Mnafufua hizo roho za kifo kwa maisha yenu. Na ndio maana kifo, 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 kifo kila wakati. And me, hii ni mimi nasemanga hivi. Wewe ukiendelea kufanya, wewe fanya tu. Mimi huwa siandikwi kwa kitabu ya matanga. Refuse that. Kuandikwa kwa kitabu ya matanga. Ati umetoa 200. Paul Wangare 200. Next, kifo iko kwako. Sasa unaenda kuomba na wewe ulifanya dhambi last year, si ukumbuke? Kumbuka hiyo dhambi. Accusation. Pastor anakuambia let us pray for 3 days, let us fast. Nakwambia sasa utafast, Mungu hawezi ajibu maombi yako. Kumbuka kile ulifanya. Kumbuka accusation, anakuaccuse, in another word, anakuchafulia anga. So wakati unajaribu kupenya, unaomba upenye, ukikumbuka tu zile vitu umefanya, roho yako inakufa. Unaanza kurudi chini tena. Tena unapata nguvu, unaanza kupiga vita ili upenye, lakini anakuaccuse tena, unarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. But through the blood of Jesus you will overcome any accusation in your life. Bwana asifiwe. Even there are people that are accusing you. Oh, ulifanya, oh, ulisema, oh, ulitenda, oh, wewe ni wa sijui, wewe ni wa D, sijui wewe ni wa nini. You will overcome all evil accusation in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Hata saa hii vile naongea na wewe hivi, nimesikia nyinyi mumeongea, nyinyi washirika mumeongea ya kwamba mimi niko na majini. Mumeongea mkasema, si ati sisikizangi. Nyinyi mumeongea mkasema ya kwamba hiyo bangulu ndio iko na nguvu. Ile ya kwa unaonanga vile naangusha watu, ni hiyo bangulu mumeongea. Leo hii muongee kwa kofia pia. Ongea mpaka kwa hii. Bwana asifiwe. Endelea na kuongea. Hey, but what I know, I will overcome all of your accusation because I believe that the blood of Jesus is upon my life. Bwana Yesu asifiwe. Wewe endelea na kuongea. Wewe endelea na kuongea. Wewe endelea na kuongea. Lakini unasahau kuongea ya mama yako. Unasahau kuongea ya baba yako. Unasahau kuongea hiyo yako. Bwana asifiwe. Wewe endelea kuongea ya watu. Endelea. Mumeongea ama mnadhaningi sijuangi? Bwana asifiwe. Yes. Just keep on talking. But I will not allow you to accuse me. I remember that day nilikuja na ile pete hapa na nikakuja na hii nyororo. Mteule akaniambia, hey, pastor, sasa wataanza kuongea tena. Unaona hiyo pete usivange kila siku. My wife pia akaniambia, usivange kila siku maana watasema ndio iko na nguvu. By the way, ilipotea jana. Ni vile nilikuwa nataka kuivaa, ni vile sijui niliitoa, ilikuwa imechokesha mguu. Unajua inachokeshanga mikono. So nikaiweka kwa mifuko, sijui ilipotea. I think ile gari ilinileta hapa, I think ilianguka kwa hiyo gari ama sijui. Sijui mahali imeanguka. Bwana asifiwe. Bibi akaanza kuniambia usivae sana, wataanza kusema tio kuna. Let them speak. Bwana Yesu asifiwe. I know myself. Know yourself. Bwana Yesu asifiwe. Know yourself. Do you know? Kuna mtu atakuja mwingine tena, nikasikia tena mwingine mkasema ya kwamba unaona vile siku hizi Magia kuna pesa. Pastor analalanga na yeye anampatia ana pesa. Just continue speaking, speak. Endelea kuongea. Tena utaona utasema, oh, Manu, unaona siku hizi vile Manu anang'ara. Ni pastor anamhonganga. We just continue speaking. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utaona Josia amevaa longi mpya, ati hiyo ni pastor amempatia. Wewe endelea na kuongea, but a time is coming. Bwana Yesu asifiwe.
Utatafuta kitu ya kuongea na ni wewe ndio utakuwa unaongelelewa huko nje. Wewe kwanza utawekwa kwa billboard. Mpaka wazimu atakuwa anajua kwa wazimu ni ha? Kwa wazimu, kwa ule mama aliachwa ni ha? Mpaka wazimu anajua. Kwa ule mama aliachwa ni hapa. Kwa ule mama msichana alitolewa kwa kanisa ni ha? Kwa ule kijana alifanya hii ni ha? Wewe endelea na kuongea. Bwana Yesu asifiwe. So the blood of Jesus, the blood of Jesus will help you to overcome every accusation that people are accusing you. Bwana Yesu asifiwe. Sema damu ya Yesu. Help me to receive victory. Help me to receive victory. Do you know how much I have labored? Eh? Do you know how much? For me to get even that power ya kusema touch. Do you think you can get it from darkness? You can get it only maybe in a few time, but it will fade away. But through Jesus, anaiwekanga permanent. You cannot fake it. Bwana asifiwe. You cannot fake it. You cannot fake it. Through Jesus, you cannot fake it. It is there. It is something that is there. Oh, tunaona mapasta wanahongananga. Kuna mwingine aliniambia ya kwamba si pastor, hata mimi unipatie dhao ndio nikuje church yako nianguke ndio washirika waongezeke. Nikamwangalia nikasema hiyo sio kupenda kwa ati nimpatie dhao ndio akuje church Lavenda. Ati akuje church aanguke ndio washirika waongeze. So tunapeananga dhao. Nikaanza kujiuliza kwani kuna mapasta wanalipananga dhao surely ndio mtu aanguke? Eh? Dhao. Hey, mimi simnipatie hiyo dhao surely. Bwana asifiwe. Eh? Leno unapewanga dhao? Nani amewahi lipwa huku? Si hata hapa ukalipwa ukaende fanye kisanga kwengine. Nani ashaipewa? Ukaende ukafanye mambo fulani mahali. Wangapi washailipwa? Kuna, let me tell you, there is, kuna wasichana na kuna wanaume. Hivyo ndio wanalipa nayo rent huku Nairobi. Kwa kufanya hiyo. Hivyo ndio wanalipa nayo rent na hivyo ndio wanalipa bill zao. Wanajuanga tu leo naenda kazi, nimeitwa kazi mahali. Kazi ni gani? Kuanguka na